Miaka 7 baada ya ugatuzi, serikali ya kaunti ya Kwale inajivunia maendeleo kabambe mashinani, huku baadhi ya kaunti zikivuta na zikionekana kuzorota kutokana na matumizi mabaya ya mgao wa fedha ama ni uongozi mbaya. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma amekutana na wanachama wa jopo la kamati ya bajeti katika kaunti ya Kwale pamoja na watetezi wa haki za jamii mjini Mombasa walipokuwa katika kikao cha kuzungumzia mchango wa ugatuzi pamoja na umuhimu wa kuhusisha wananchi kwenye kufanya maamuzi.
Zile objectives inasema ni kuleta services na serikali chini kwa mwananchi, kwa sababu kitambo kulikuwa kuna marginalization kubwa sana, ndio maana ikaa iko necessary devolution iletwe. Lakini najua imekuwa na changamoto mingi, pengine wenzetu, pengine kama kaunti hii utaona kidogo devolution imefana, lakini kaunti zingine zina changamoto chungu nzima.
Baada ya kubuniwa kwa nafasi za magavana, maseneta pamoja na wawakilishi wa wanawake katika bunge, miaka 7 baadaye, baadhi ya kaunti zinaonekana kupiga hatua kimaendeleo huku zingine zikiwa bado zinajikokota. Kulingana na Bibi Salim Masha ambaye ni mwanakamati wa jopo la bajeti kaunti ya Kwale, anasifia ugatuzi na kutaja kuwa maendeleo yamefika mashinani kwa mwananchi, huku akisifia uongozi imara unavyochangia maendeleo katika kaunti.
Kwanza nataka kuambia Wakenya wenzangu wote, tuongereni kwa siku yetu hii ya ugatuzi. Mi nikiwa kama mwanakamati wa jopo la bajeti, najivunia sana kuwa na ugatuzi kule kwetu Kwale. Ugatuzi umetuletea manufaa mengi sana. Sisi kama Wakwale twajivunia kuwa na basari kit ya milioni 400 kila mwaka. Mimi kitu nitasifia sana ni uongozi ambao uko Kwale. Gavana wetu na naibu wake wamekuwa sana ni watu wa nyanjani, na uongozi wao umekuwa uongozi mkubwa sana wa kuangazia mwananchi, na chochote wale watafanya huwa kwanza wanampatia mwananchi kipaumbele. Kwa hivyo wao wakati wowote wao wako na mwananchi. Hiyo inamaanisha ya kwamba zile lalama za mwananchi pale chini wao huwa wanazisikiza na wanazitilia kipaumbele.
Hata hivyo, kulingana na watetezi wa haki za jamii, wanalaumu uongozi mbovu pamoja na mikakati duni katika kaunti zinazoendelea kuzorota, huku akitaja ufisadi kama miongoni mwa vikwazo vinavyozorotesha maendeleo nchini.
Sometimes it's an issue of economic planning, of budgeting and economic planning. For example, if counties do their projections and place their projections too high, then you find out that when they collect revenue and they don't reach to that projection, then development is hampered. For example, Mombasa projected to collect 6 billion, whereas they knew their financial muscle, their collection muscle could only reach up to 3 billion. So you have a whole 3 billion uncovered.
Wameongezea kuwa baadhi ya serikali za kaunti zimekuwa zikianzisha miradi isiyo na umuhimu kwa wakazi na pia baadhi ya miradi kutokamilika, huku akitaja swala hili kuchangiwa na kutohusisha wananchi katika kufanya maamuzi ya moja kwa moja.
Kwanza kupata zile stakabadhi ama documents ambazo tunahitaji kufanyia public participation hazipatikani kwa wakati unaotakikana. Pili, ile quality ya ile document yenyewe unapata iko na changamoto kwa sababu mwananchi wa chini hawezi kuielewa.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss.
The kind of environment we are in. Do you feel that we are in an environment? Then I started again talking about